Nikujuze, je, wajua?
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yako Saleh Al-Kharusi hapa. Leo nakwenda kuletea kipindi bora kabisa kitakachokufunza mambo mengi kabisa katika dini. Kinakwenda kwa jina la Juza Nikujuze. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Sambawi TV ili kuwa sambamba na sisi bega kwa bega. Twenzetu. Okay, twenzetu. Leo tunakwenda na swali moja tu. Uislamu una nguzo ngapi? Na je, Ramadhani ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Bismillah, nifuate. Twende tukamtafute bwana mmoja hapa. Twende kwa baba yangu hapa, kwa ustadhi hapa. Assalamu alaikum. Hali yako? Kwema kabisa. Safi kabisa. Mimi naitwa Saleh, natokea Sambawi TV. Sio naongea na nani?
Inaitwa Marco Kimuli.
Marco Kimori.
Ndio.
Wewe ndugu yangu ni Mkristo eh? Sisi hapa tunahusiana vipindi vya akhlaki. Na swali moja tunataka nikuulize. Hivi inapokujia Ramadhani, inapoingia Ramadhani, ni kitu gani unanufaika nacho kupitia Ramadhani?
Ni ibada njema kwamba ibada ambayo tunafanya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwa vile kwa mfungo wa Ramadhani.
Unasema unaitwa nani?
Naitwa Marco.
Marco. Okay. Marco, yani nitaka kujua kwenye biashara yako kipindi cha Ramadhani na kipindi ambacho sio cha Ramadhani kuna tofauti gani?
Tofauti ipo kubwa sana kwa sababu sasa hivi wateja hamna, biashara imekuwa ni ngumu sana kwa sababu watu asilimia kubwa wamefunga, kwa hiyo kazi zimepungua.
Zimelala. Kwa Waislamu wengi wametulia.
Waislamu wengi wako nyumbani, kama hivi sasa hivi kuna Wakristo nao wamefunga kwa lazima, kwa hiyo maana yake sasa hivi biashara kwa ujumla ni ngumu.
Kwa mantiki yao kwamba wateja wako wengi ni Waislamu.
Asilimia kubwa ni Waislamu, lakini ndio hivyo wamefunga.
Asante sana.
Asante.
Biashara njema.
Asante boss.
Pamoja. Okay, twenzetu, twende hapa kwa rafiki yangu hapa bwana akapiga kibaraka shehe. Huyo mimi ndio namtaka bwana shekhe. Salamu alaikum. Usinikimbie shehe. Eh? Una mizozo? Unaogopa shehe? Basi usijali. Twende hapa kwa ndugu yangu. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Bagaza.
Bagaza. Bagaza ni dini gani?
Kristo.
Kristo. Okay. Bagaza, na swali moja nataka kuuliza.
Niulize.
Hivi kati ya mwezi wa Ramadhani na miezi ambayo sio Ramadhani, biashara ikoje?
Biashara kama kawaida kwamba haijaongezeka, haijakuwa, wakati ni ule ule, unaona ni sawa.
Yaani utofauti ni upi?
Utofauti ni kuto kuchangamka tu basi.
Kwamba Ramadhani imepoa.
Ramadhani imepoa.
Waislamu wamelala.
Waislamu wamelala, wako kwenye mfungo.
Wateja wako wengi ni Waislamu.
Sawa. Wengi ni Waislamu kwa sababu wako kwenye mfungo.
Asante sana Bagaza.
Asante na wewe pia.
Mungu akusaidie.
Na wewe Amina.
Asante sana. Twende bwana, nifuate huku bwana. Twende huku. Mimi bwana nataka niingilie umzozo wa mashehe hapa. Nataka niingilie umzozo wa mashehe hapa. Salamu alaykum jamani. Kwema jamani? Heri kabisa. Ndugu yenu hapa kutoka Sambawi TV, naitwa Saleh. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Venus.
Venus, unaitwa nani?
Alhaji Idi.
Ali?
Idi.
Ali. Wewe ndio nina shida na wewe sana. Ali. Salamu alaykum. Kwema kabisa. Bwana, mimi nina maswali mawili tu ambayo watu pale wanataka kujua.
Ndio.
Swali langu la kwanza nataka kuuliza, Uislamu una nguzo ngapi?
Nazozijua au jumla?
Jumla ya nguzo za Uislamu ni ngapi?
Alo, mimi nafahamu ni 10 tu.
Nguzo
Nafahamu ni 10 tu.
10 tu. Je, Ramadhani ni nguzo ya ngapi katika Uislamu?
Kiukweli shehe, hapo nitakuwa nakudanganya. Alafu Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema heri useme sijui kuliko kusema najua halafu hujui.
Okay. Kwa hiyo Uislamu una nguzo 10 kwa unazofahamu.
Kwa ninavyofahamu
Kwa hiyo Ramadhani hujajua ni nguzo ya ngapi?
sijajua ni alhamdulillah.
Basi mimi nakusaidia. Ramadhani ni nguzo ya 4.
Sawa.
Ramadhani ni nguzo ya 4.
Ya 4.
Asante sana. Unaitwa nani ndugu yangu unasema?
Sawa. Naitwa Ali Idi.
Ali Idi. Asante sana Ali Idi.
Sawa, nashukuru.
Ndugu yangu, kama ulivyosikia Uislamu, Ali Idi ndugu yangu ananiambia Uislamu una nguzo 10. Sasa nataka tukaulize sehemu nyingine, mwingine tuulize, je, tutapata jibu sahihi? Tuzetu. Njoo mdogo wangu, njoo nikuulize swali. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Nadia.
Nadia. Nadia nani?
Richard.
Wewe Muislamu eh? Uislamu una nguzo ngapi?
Tano.
Uislamu una nguzo 5. Unazijua zote kwa mpangilio? Hauzijui zote kwa mpangilio?
Sahau.
Umezisahau? Nitajie basi. Unazozikumbuka?
Swali.
Kuswali,
Funga Ramadhani.
kufunga Ramadhani. Je, Ramadhani ni nguzo ya ngapi kwenye Uislamu?
Ya nne.
Ya 4. Una umri gani?
12.
Unasoma madrasa?
Niliacha kwa sababu niingia la saba.
Ulipoingia la 7 ukaacha. Uko kidato cha ngapi?
Kwanza.
Kidato cha kwanza. Basi jitahidi usiache kusoma. Nenda madrasa ukasome, sawa? Allah atakubariki sana.
Amen.
Asante sana.
Haya.
Haya. Kama mlivyosikia, Uislamu una nguzo ngapi? Mimi sijui. Uta comment hapo chini down below. Nifuate, bado sijamaliza. Njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Wadau wananiita huku wananitaka. Njoo bana, njoo. Njoo bana. Njoo huku bana. Salamu alaykum. Kwema jamani. Mimi naitwa Saleh. Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Bwana Juma.
Juma.
Jackson.
Jackson. Sasa mtasaidizana nyinyi.
Haina shida.
Ila wewe ndio muhimu sana ninayekutaka. Bwana Juma, nina swali na maswali haya mawili.
Mawili.
Mawili tu, sio mengi. Swali langu la kwanza nataka nikuulize, Uislamu una nguzo ngapi?
Ai bwana, unaposikia za Uislamu si nguzo saba, si nguzo ngapi? Lakini hata sina uhakika.
Nguzo 7.
Maana kitambo baba, unajua vitu vyetu masuala ya dini, ukipotea naye anakupoteza.
Ndio. Ulikuwa unasoma madrasa?
Madrasa nimesoma.
Ulisoma mpaka elimu gani?
Madrasa sijasoma elimu kubwa sana.
Ulitia shule gani?
Oh, baba alhamdulillah, na labda yenyewe nimebaki hivi. Najua mwanzo mbele ile sijui.
Kwa hiyo Uislamu una nguzo 7 kwa kukadiria.
Na ninavyosikia sikia lakini si
Je, Ramadhani ni nguzo ya ngapi kwenye Uislamu?
baba wewe ndugu yangu.
Mimi naambia Jackson ambao hapa.
Yaani mama yani hapa kama mimi sielewi. Yaani mimi sielewi, sijui hata kimoja.
Sasa ndugu zangu, tumsaidie. Basi tuseme Uislamu una nguzo 5. Mimi leo nataka nikupe darasa.
Aha, sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Uislamu una nguzo ngapi?
Sasa basi ngoja kwanza. Hapo umenikumbusha. Yaani maana nguzo tano zinabaki ndio swala zenyewe au?
Swala ipo ndani ya hizo nguzo.
Nguzo tano.
Ewa.
Haya, nielekeze hapo.
Uislamu una nguzo 5.
Tano.
Katika nguzo 5 hizo, Ramadhani ni
Ya nne, ya nne.
nguzo ya 4. Nakupa mtihani, nenda kazitafute nguzo zilizobaki.
Ziko wapi sasa nazitafutia?
Kitabu. Leo hata ukichukua simu yako, ukigugu ukiandika Uislamu una nguzo ngapi, Google inakuletea majibu pale. Uislamu una nguzo 5 na inakutajia nguzo zote.
Nguzo.
Sawa bwana ndugu yangu.
Sawa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Bwana Juma.
Juma. Jina lako zito, jina lako lina sura kabisa. Unajua hilo? Kuna sura inaitwa Suratul Juma, unajua hilo?
Najua ndugu yangu. Hiyo naisikia sikia.
Allah kubariki sana.
Ah, haina shida kiongozi.
Usiache kusoma bwana. Asante sana.
Ah, bwana.
Pamoja sana.
Ah, bwana.
Juza nikujuze, je, wajua?